Family, that's where you birth yourself. Kuna vitu mimi siwezi kupea mtoto biological. Hata wewe kuna vitu huwezi kupatia mtoto wako biological. Biological family and spiritual family. Yesu akaulizwa na wanafunzi na wale wengine walikuwa hapo, mama yako ako hapa anakutafuta. Sasa, who is my brother and who is my mother? It is only them that do the will of my Father who sent me. Isipokuwa Mungu akupatie vitu fulani, my friend, your mother cannot help you. Am I talking here? Yesu akasema wale ushawahi nipatia, those you gave to me, hakuna mtu aliwatoa kwa mikono yangu. Are you usable? Are you advisable? Akasema mwende, mkifika hapo mtapata mtu amebeba mtungi, mwikomana na mundu kwite katungi kake huo, huyo ndio mtafuata. Yule amebeba mtungi, mkikutana na mmoja amebeba gunia, mkimfuata mtapotea. When you come to Jesus, that's why Jesus said, I am going, but I'm going to send you the Spirit. Life is spiritual. Watu walipiga apostle kwa social media, kila mtu asubuhi akiamka, controversial preacher Apostle James Maina Ng'ang'a, mwe, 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 mwe. Wakaongea wakachoka. Saa hii hata watoto wadogo wanajua komanda. Kweli si kweli?
Kweli.
Sukuma mtu mwambie maliza vita yako. Ni Daily Nation ya asubuhi unamuona amepigwa hapo na tai na suti ya stripe. It was 29 days kila siku Ng'ang'a. Hey, na wewe unaamka hapo, Baba naomba nipatie mafuta kama ya mtumishi wako. Oh, mafuta kama ya Apostle Ng'ang'a nitoe mapepo. Ukiwekwa kwa TV utasurvive? Bishop Bernard aliniambia one time, akasema kuna kipindi nimeomba Mungu sana, nikamwambia Bwana, mafuta ya mtumishi wako naomba inifikie. Usiku akilala Mungu akamuuliza, na ukiwekwa kwa TV utasurvive? Akasema Bwana ngojea kidogo. Sukuma mtu mwambie lipa gharama.